Saa 2 asubuhi, jua lilijitokeza kwa aibu juu ya anga ya mkoa wa Dodoma, kana kwamba linaomba msamaha kwa kuangaza mahali pasipostahili. Mwangaza wake ulikuwa dhaifu, ukigonga mawingu meusi yaliyokuwa yameshika anga la Dodoma kwa kung'ang'ania, kama mzigo wa siri uliokaa muda mrefu usiovumilika. Dodoma ilikaa kimya, kimya kilichojaa minong'ono isiyo na sauti. Katika kona ya maisha aliishi Bwana Kasembe, mpiga rangi wa mtaani. Aliishi maisha ya kawaida kabisa: kazi, chakula cha kutosha na ndoto ndogo ndogo zisizo na madhara. Hakuwahi kuingia ofisi ya kata wala hata kuota ndoto ya kufika kwenye viunga vya Ikulu. Lakini siku moja upepo wa hatma uligeuka. Akiwa bado hajakunywa hata chai ya asubuhi, alipokea kazi ya ghafla kutoka kwa mtu asiyejulikana, kazi ya kupaka rangi katika ukumbi wa kumbukumbu, sehemu ya siri ndani ya Ikulu ya Taifa, ambayo haikuwahi kutajwa hadharani. Wale waliowahi kuiona walikaa kimya maisha yao yote. Baada ya kupata kazi hiyo, hakutaka kupoteza muda hata sekunde. Asubuhi na mapema alijikuta mlangoni mwa Ikulu. Mlinzi mmoja aliyevalia sura isiyocheka alimkabidhi sare maalum, miwani ya kazi ya rangi nyeusi kama usiku na maagizo mazito kama mashtaka. Usiulize, usiseme, usichungulie, paka rangi, ondoka. Mlinzi huyo alimwambia hayo kana kwamba alikuwa jibu la.